Karibu katika matukio ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wiki hii.
Mnamo Agosti 6, 2025, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alitoa salamu za pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu, familia ya marehemu, wananchi wa jimbo la Kongwa pamoja na ndugu jamaa na marafiki wote walioguswa na msiba huo. Kufuatia kifo cha spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kongwa Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kilichotokea tarehe 6 Agosti 2025 Dodoma. Rais Dr. Mwinyi amewasihi wote waliopatwa na msiba huo kuwa na subira na moyo wa uvumilivu katika kipindi hiki kigumu cha majonzi.
Na Agosti 10, 2025, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alishiriki katika kilele cha maadhimisho ya Siku ya Usajili barani Afrika yaliyofanyika katika ukumbi wa Idrisa Abdul Wakil Kikwajuni, mkoa Mjini Magharibi. Rais Dr. Mwinyi alisema kuwa serikali itaendelea kuimarisha miundombinu ya usajili kidijitali na matukio ya kijamii kutokana na umuhimu wake kwa maendeleo ya nchi. Aidha, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameeleza kuwa hatua hiyo itaongeza ufanisi na utoaji wa huduma bora kwa wananchi unaofanywa na Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii Zanzibar ZCSRA katika usajili wa vizazi, vifo, talaka, ndoa na vitambulisho vya Mzanzibari mkazi.
Na hayo ni matukio ya wiki hii ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.